NYOTA yako inasemesha watu waliosimama. Ayayayayaya. Nyota yako ikijitegemea haihitaji hata mchungaji, haihitaji mchungaji. Unakwenda unapiga kazi Nairobi, kazi ya hebu mwambie mwenza, kazi ya maana, haujasema kazi ya heshima. Ninachoshangaa hapa mimi, unaachia milioni 10 hapo. Kazi ya nyota inamfanya muhindi anayeabudu ng'ombe, ng'ombe ageuke kuangalia kule. Unachota hela, unarudi. Sasa unaeleweka bwana, umekuwa ni kero. Mbona ulikuwa uonekani na wewe ni muneono? Leo umeonekana. Jamani, aonekane asionekane? Au nimtandike blanketi tena? Unaonekana ndoa, akuponya magonjwa yako.
Tulipoenda jioni tulipokelewa vizuri, tulikaa kwenye sherehe tafrija. Ilipofika sehemu tukaomba turudi tuje tuweke tukalipe mahari. Wakasema hapana, lazima tuongeze kitu ya kuleta. Nikamwambia yule mdogo wangu anayeongea tusikubali kwa sababu sisi ni wageni. Wao wakatoka nje, tukarudi na sisi tukaongea. Wakasema wanataka ng'ombe 100 na 100,000.
Ng'ombe
Sasa ngoja nimalize.
inauzwa jumla.
Imekuwa pakubwa sana. Na katika kuomba ulipokuwa unasema, kwa sababu ibada ya katikati ya wiki ulikuwa unasisitiza sana kuomba, na mimi niliibeba mno. Na kila ambacho nilikuwa nakiwaza natamani kitokee, ulikuwa unakuja unakiongea. Kwanza tuanze na Jumapili. Wiki hiyo nzima nilikuwa nakupigia simu kile ninapopita, ulikuwa upokei simu. Lakini nikamwambia Mungu hata kama hakupokea simu, Jumapili naenda kanisani. Kile ambacho nakipitia na kile ambacho nataka kifunguliwe nipate majibu. Na ndo hicho hicho ambacho Jumapili ulinifundisha.
Mwambie mwenzako lazima cha kwako leo kianze kuhubiriwa na kitafunguliwa. Nisaidie kusema amen. Mtu mmoja nisaidie kusema amen.
Kwa niliondoka nikiwa na amani kubwa mno sana. Na nikamwambia Mungu hii wiki, yani kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano nilijisemea. Kila ambacho nilikisemea Jumatatu kitakuwa ndio kilivyokuwa, Jumanne ilikuwa. Na nilivyokuja nikapata nguvu zaidi. Jumatano ilikuwa hivyo hivyo. Alhamisi nikamwambia Mungu, yani naenda kukamilisha ibada yangu ya Jumapili Alhamisi. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Nilimwambia Mungu biashara yangu siangalie hapa. Biashara yangu nataka niifanyie nje zaidi. Jana nikamwambia Mungu bado yani Jumapili haijafika, lakini mpaka Jumamosi lazima kile ambacho nilikuwa nimekiandika kwenye karatasi nataka kiwe. Nilisema hii madhabahu inavyotenda itatenda na nataka iwe hivyo. Na nilikuwa nikiomba, yani mimi najikuta niko hapa mbele ya madhabahu. Nikapigiwa simu na mteja ambaye alinipigiaga siku nyingi. Kwanza wateja wengi walikuwa wameanza kupotea, walirudi na wengine wapya.
Piga makofi jamani. Wamerudi, sema wamerudi. Na wakwangu wamerudi. Sema amen. Utauza mpaka uchanganyikiwe. Utauza mpaka useme wateja wamezidi, siwataki tena.
Nilimwambia Mungu kwamba nataka nifanye biashara ya kuvuka mipaka kwa sababu nilishawahi kuijaribu lakini ilishindwa. Nilimwambia shetani, mimi si wa kwako na hamna mahali sasa hivi utaniweza. Mimi ni wa Mungu, mimi niko kwenye madhabahu ambayo ninamjua Yesu na Yesu wa pale ana nguvu sana. Jana nikawa bado naendelea kuhesabu masaa kwamba Jumapili lazima mimi nibebe ushuhuda wangu wa nguvu na iwe hivyo. Kama kwenye around saa 6 saa 7 nikapigiwa simu na mteja ambaye aliniuliziaga tu, alafu nikawa nimeshamsahau. Akaniambia nataka tufanye mimi na wewe biashara ya dagaa ya kuvuka mpaka ya kwenda Kongo. Nataka wewe uwe ni supplier.
Hayo sio makofi ya Yesu. Hayo sio makofi ya Yesu. Vuka mipaka. Nasema tena, vuka mipaka kwa jina la Yesu. Vuka kwa faida. Vuka mipaka. Pata marafiki nje. Pata marafiki wazuri. Sema amen.
Shetani, nitakuaibisha, maisha yangu uliyatesa, maisha yangu nimepita kwenye maisha ambayo ni ya mateso na ya maumivu, lakini nilimwambia Mungu hili litakuwa ni kanisa la mwisho kukanyaga. Nilimwambia hili ndio litakuwa kanisa langu la mwisho, sitaenda popote, na imani yangu naiweka, maisha yangu yatabadilika kwa staili ya juu, ambapo sitoheshimika nitaheshimika. Nilimwambia Mungu nataka nifikie hatua nikisema ile call urgent ya kumtaka Mungu anijibu muda huo huo. Kweli wiki hii nimeijaribu zaidi ya mara 3. Yaani nilikuwa namwambia Mungu nahitaji majibu ndani ya dakika 5. Madhabahu unayoitumikia na mimi pia itakuwa inanitendea. Kweli kuna mahali nilikuwa napita nilikuwa namwambia shetani hautanitia uoga. Mungu ninayemwabudu, mtumishi niliyekuwa naye ni mtumishi mwenye nguvu na mwenye imani. Na kweli nilikuwa nikimaliza within 5 minutes najibiwa saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo. Mwambie mwenzako na wewe ujibiwe saa hiyo hiyo. Ongeza kiwango cha imani. Ujibiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Nimwombe yule baba aache kidogo, niko kanisani. Naomba uache watu, hata kama ni rafiki yako, tafadhali. Mimi huwa napenda mtu aangalie kitu ambacho nakifanya, kwa sababu hata wewe una shida nyingi, unahitaji kufunguliwa, unamhitaji Mungu. Wakati mwingine natenganisha watu na kutoa pale na kupeleka kule mwisho, na utasema mimi ni mbaya, lakini ukianza kubarikiwa utanipenda.
Kwa hiyo kuna namna siwezi kuielezea, lakini nikisema kuna namna Mungu amenitendea, kuna namna nimebadilika.
Kwa hiyo umebadilika, hata sura ilikuwa mbaya. Sasa hivi unapigiwa simu na siwezi kusema hapo. Sasa hivi watu nao wanaume wanakusemesha.
Ilikuwa ni too much baba.
Ulikuwa hawataki hata kukusemesha.
Sasa shida ni kwamba wewe ulikuwa unaniambia, lakini sasa imepitiliza.
Unajua unaweza ukawa unaenda mjini, wacha nikwambie, unatoka Kisongo mpaka mjini Kimandolu, hamna kusalimiwa hata na mwanaume. Unaweka nywele hivi unatingisha, zinafanya raha, hausalimiwi. Wewe ni wa aina gani? Nyota yako imeibiwa. Nyota yako imeibiwa. Leo nyota inarudi. Mama, una mimba kubwa, unapanda kwenye gari, hakuna mtu anatingisha kusema umebeba mtoto tumboni. Hakuna mtu anayekuonea huruma. Nyota imezimwa. Imezimwa, kama haijazimwa imepakwa matope. Nyota yako inasemesha watu waliosimama. Ayayayayaya. Nyota yako ikijitegemea haihitaji hata mchungaji, haihitaji mchungaji. Unakwenda unapiga kazi Nairobi, kazi ya maana, kazi ya maana, haujasema kazi ya heshima. Ninachoshangaa hapa mimi unaachia milioni 10 hapo. Kazi ya nyota inamfanya muhindi anayeabudu ng'ombe, ng'ombe ageuke kuangalia kule. Unachota hela, unarudi. Sasa unaeleweka bwana.
Sasa baba, ulikuwa unaniombea, unaniambia imekuwa ni kero nyingi. Imekuwa ni kero nyingi, ni usumbufu.
Umekuwa ni kero.
Ni usumbufu.
Mbona ulikuwa uonekani na wewe ni mnyono? Leo umeonekana. Jamani, aonekane asionekane? Au nimtandike blanketi tena? Unaonekana ndoa, akuponya magonjwa yako. Kwa hiyo aache ndoa. Kwenye biashara kuna kitu anauliza pia, pamoja na hela kuna kitu anauliza, maisha yako vipi? Mbona unafaa kwenda kuishi na mimi? Vyote vinakwenda isipokuwa uwe na akili.
Yesu akikufungua, mwambie mwenzako anakufungua kila mahali. Nyota ikiwaka inamulika kila mahali. Kazi kwako ujibu vizuri, uchague na wewe mume, sio mimi nachagua. Mzuri, alafu anameremeta hapa. Imeenda. Amen. Amen. Mungu akubariki. Sigusi mapepo sasa hivi kabisa. Sasa hivi sigusi mapepo wala chochote.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa. Mimi mwanzoni mwa mwezi huu nilipata uvamizi kubwa sana, niliugua ugonjwa mpaka siwezi kuelezea. Yani nilijiona kama nakufa hivi. Ningekuta siko hapa kama sio Yesu kupitia kwa mtumishi huyu, nisingekuwa hapa saa hizi. Nilimpigia mtumishi nikamweleza 1 2 3, akaniombea, akaniambia saa 12 hiyo hali itaisha. Na kweli ilipofika saa 12 jioni ile hali iliisha.
Pigie Yesu makofi, sio mimi, Yesu. Makofi ya juu.
Ndio sasa nikawa nimepona, lakini hali ikawa mwili unaishiwa nguvu, kila kukicha mwili unapungua. Nikampigia tena mtumishi, nikamwambia mbona hali inakuwa hivi? Akaniambia mimi si nilikwambia imeenda, mbona una imani inapungua? Basi nikaamini hivyo kwa sababu
Wakati mwingine nakukemea, mbona mna imani haba?
nilipoona mtumishi amekuwa na kama kukasirika hivi, nikanyamaza, nikaamini maneno yake. Basi nikaendelea hivyo hivyo, hata ukiniangalia utaona kabisa ni kama mtu alikuwa ananiona kabla, sasa hivi tuko tofauti. Sasa nikawa nimepona. Ni juzi juzi hivi wiki iliyopita nikasema hebu ngoja niende kwa maabara nikapime. Nilipoenda maabara nikapima, nikaambiwa sukari 30.
Sukari 30.
UTI iko juu.
UTI imenyanyuka na yenyewe.
Basi wakaniambia, lakini sisi hatuamini kwamba ni ugonjwa, kwa sababu mwezi ile iliyopita ulikuja hapa ulikuwa una sukari, ulikuwa sukari 5.8. Kwa hiyo sasa imekuwaje, imetoka wapi ghafla hivi? Nikajua huu ni uvamizi tu. Basi wakanipa injection za UTI, nimetumia, nimemaliza juzi jana juzi. Na nimepima sukari tena, imeshuka, imeshafika 14.8. Kuanzia 30. Hizi siku tatu tu. Kwa hiyo nimepona, mimi nimepona. Nimeweza kufika hapa, nimepona. Alafu lingine, katika siku hizo nimepata muujiza wa ajabu sana. Nimepata gari.
Umepata? Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Simama pale, simama pale, utaumia. Haleluya! Wangapi wanataka usafiri? Wanataka usafiri? Weka juu, kuna lingine linakuja la mama. Weka mikono juu. Sikiliza. Wakati unaumwa, maandalizi yalikuwa mezani kwa Yesu. Mwambie mwenzako, wakati ulikuwa unapita, ungeharibu muujiza, usingefanikiwa. Weka mikono juu na usimame, unayetaka usafiri. Angalia mwenye kupokea. Ninaamuru nyota yako iende ikamate hiyo gari unayoitaka, kamata lingine. Jesus. Kamata hilo gari, kamata gari lako la kwako. Be free. Hallelujah. Lingine litakuwa salama, halitagonga, halitakuja tena.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mimi napenda Kwa matendo makuu anayonitendea siku hadi siku. Kwa kifupi tu nashuhudia machache, lakini Mungu anayetenda kwangu ni makubwa sana. Nashuhudia kwa kifupi, namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Watoto walikuwa wamenidharau, mpaka hata familia nzima ilikuwa imenidharau. Yaani ukimwambia mtoto kitu unashangaa, unamwambia lakini hakuelewi kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu kupitia msumari wa juzi. Naona watoto wananielewa, wengine wananipigia simu.
Hayo sio makofi ya kulipua familia. Piga makofi ya kushitua familia. Mwambie Yesu, fanya na ya kwangu. Ehe.
Namshangaa Mungu sana. Kuna kijana wangu ambaye ndio kama lango. Alikuwa yani haeleweki, hata ukimwambia mambo ya kanisa haelewi, yani hataki mambo ya kanisa. Lakini nashangaa leo tangia jana ananiambia mama, najiandaa nataka niende kanisani kesho.
Imeeleweka. Nasema imeeleweka. Oh, kanisa nasema imeeleweka. Imeeleweka, haijaeleweka? Ehe.
Kingine tena, mtumishi huyu kijana alikuwa amepata mchumba, alikuwa ametarajia wafunga harusi mwezi wa 6. Lakini nashangaa mchumba anaanza akawa amemkataa tu ghafla. Lakini na imani ya kwamba kwa kupitia madhabahu hii hakuna kinachomshinda Mungu.
Wakati mwingine Mungu anafanya mambo. Hebu sema chambua chambua. Mrekebishe na huyo mchumba. Nyota yake iinuke, ifanye kazi. Sema amen. Naamini hata yeye anataka kuolewa. Sema ni mapepo. Amen.
Namshukuru Mungu mtumishi kwa hili.
Kwanza gari linafanya kazi?
Ndio mtumishi, liko linafanya kazi.
Ndio, linabeba mizigo vizuri?
Ndio mtumishi.
Amen. Gari lako watakukoma.
Ndio mtumishi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ah. Waweza wewe. Hakuna Mungu kama. Unaweza upishane na huyo mama usijue kama ana gari. Ukamdharau sana. Kumbe ni bosi wako anaweza kukuajiri. Huwezi piga maana uelewi ninachokisema. Hilo ndio tatizo. Mungu akupe uwezo wa kuwa na ufahamu. Akupe neema ya ufahamu. Amen. Ndio.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu waumini.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kuna mjukuu wangu mmoja hivi alikuwa na wafadhili kuanzia chekechea mpaka form 6. Kitendo cha kuingia chuo, wale wafadhili wakaachia kumsomesha. Kufikia hapo mtumishi anapotufundisha hapa, tunaomba, tunaomba. Juzi wale wafadhili wamerudi na wakaanza kumlipia ada. Hakuna Mungu kama wewe.
Nasema uwezo wako utarudi tena. Sema adui yangu usifurahi. Niangukapo tasimama tena. Hebu fanya kama unasimama tena. Nitasimama tena na hautaniweza tena. Sema amen.
Ushuhuda mwingine, kijana wangu alikuwa yani hanielewi kama mimi ni mama yake, lakini kupitia ya maombi kijana sasa hivi amerudi, anajua mimi ni mama. Na juzi nashangaa nakuja akaniletea 20,000. Nikamshukuru.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haleluya. Mimi nasema haleluya kubwa. Ya kwako iko wapi?
Hata kama iliuzwa. Mungu yeye si sawa na wanadamu wanavyosema. Utasimama tena, mwambie mwenzako, adui yangu asije akapiga makofi na kufurahi na kusherekea. Nilipoanguka nimeshasimama. Atashangaa, atashangaa. Mtu asifurahie wewe kuwa na ugomvi, maana Mungu amesema ukifurahia atachukia, atakuletea wewe. Majirani waliosema umefunga nyumba, ha. Waliosema umefunga duka, ha. Waliosema umefukuzwa kazi, ha. Wataona unashushwa kama mheshimiwa pale nje. Watakaoinuka leo ni wangapi? Watakaoinuka leo ni wangapi? Kwa hiyo wamerudi wanalipa sasa.
Wamerudi wameanza kumlipia ada ya shule. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mimi bwana niseme na washukuru wenzangu wa upande ule, hasa Waislamu. Huyo alikuwa Muislamu na mume wake alikuwa nani, naogopa kusema mganga. Walivyoamua, mi naona si sawa na wewe Mkristo, si sawa na wewe. Kuna maamuzi hujayachukua. Huyo adui anayekutesa hawezi kunenepa karibu yako, hawezi kula nyama ikaenda mdomoni, ingedondoka hata chini kabisa. Hawezi kutembea na ndoo ya maji anapeleka nyumbani wakati wewe una Yesu. Telezesha aende mgongo chui. Kamata nyota yako itamwangusha. Kamata nyota yako. Kwa hiyo sasa baba yuko wapi? Mbona siku mbili tatu simuoni?
Yupo nyumbani, ningemwambia tuje kanisani, mara sijui nini, sasa sina nauli, sijui nini, hata ningemwambia nitakulipia twende, haeleweki.
Akagoma. Mwambie yeye ni wa kung'ang'ania, ana vitu ambavyo kepo na imesambaa kwa watoto. Ni wewe ndio unapambana. Imefanya watoto kuwa zege. The name of Jesus. Na vuruga uchawi wote. Hakuna mahali itakaa. Nyota za watoto wako, za wajukuu zirejee. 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 Zote zirejee, zianze kazi. Zilizofunikwa zianze kazi. Zianze. Huyu bibi ana wanajeshi, ana nani? Huyu bibi yani kwa kusimama kwake, si unaona hata afya sio mbaya. Sio kwamba anachukua chakula hapa. Kuna watoto wanawajibika. Nilimpata bibi anauza maziwa mpaka amejenga block self. Anauza maziwa ndoo. Monduli ni ya kwake mpaka mimi aliniuzia. Leo biashara yako inaenda kung'aa. Umri huu huwezi ukamfuata Yesu akakuacha kabisa. Hata wewe ulipo hapo leo utajulikana. Wengine hawataki kujulikana, ndio maana wamenyamaza. Leo utajulikana. Jina lako utaitwa mheshimiwa. Jina lako utaitwa mheshimiwa. Twende.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nyota yangu imefunguliwa.
Na watu wanafikiri kwamba nyota inafunguliwa kirahisi. Kuna mahali unatakiwa kuamini haswa, maana waliochukua nao wana nguvu. Usifikiri hawana nguvu. Unatakiwa uamini kwamba kazi ya msalaba imemaliza kazi, na wakati nyota inarudi hautakuwa kawaida. Humu ndani watakuona kama kichaa, Na kule mtaani kizunguzungu. Inakuwa kuna ule wimbo kizunguzungu kimewapata.
Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Sio kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu.
Haleluya. Wanapata kizunguzungu kwa sababu gani? Kama kweli ulikuwa kwenye nyumba inayovuja kama ya channel zamani, alafu leo una ghorofa, kizunguzungu kimewapata.
Kizunguzungu
Unaendesha Range Rover kama channel, kama sio Range Rover, lakini yeye unamkuta papa tata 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 tata, wewe unakanyaga unaweka tu moto hey. Kizunguzungu kimewapata.
kimewapata, kizunguzungu.
Sikiliza, mtoto wako anakusumbua, ada inasumbua. Leo kuna mtu amekamatwa analipa, wewe uko free. Wanasema kama ni uchawi kule kwenu Rombo ni wachawi, kumbe sio Mrombo, ni kwa Chame. Mwambie mwenzako acha kuwa kawaida, wacha kuweka imani ya kawaida. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa imani yako yote, kwa nguvu zako zote. Nyota yako inarudi. Nimebeba nyota za watu wengi hapa, sijui ni ya nani leo, sijajua ni ya nani. Nimepiga wachawi mpaka utaona hapa leo. Nyota imerudi.
Ndio mtumishi. Kwa nini nasema nyota yangu imerudi? Kuna jirani yangu mtumishi alikuwa haamini watumishi kabisa wala maombi. Ni Mkatoliki safi. Lakini jana akanishuhudia akaniambia kwamba ameota nimemleta hapa kanisani na ukamwombea sana. Akasema Jumanne nitakuja naye.
Msumari umewashika kila mahali. Msumari wa msalaba kule ulikouacha ni mkono wa Yesu. Ai, ai, ai. Ni mkono wenye damu inayotiririka. Wataisoma namba mtaa mzima.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilimpatia huyu binti yangu hapa madhabahuni na leo tunakuja kumshuhudia Mungu amefikisha miaka 5.
Ndio. Hiyo, amina. Asante sana.
Emmanuel.
Twende. At least leo tumepata wanaume wanaoshuhudia na wao kwamba kunaye Mungu. Tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu we. Tunaye Mungu
Hakika tunaye Mungu.
katika mipango yote.
Hakika tunaye Mungu katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu, wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu. Katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu, wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu. Hakika tunaye Mungu.
Nimesogea hapa kusikia.
Mimi namshukuru.
Nimesogea mimi ili nikusikie.
Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu hata kwa muda mrefu sijashuhudia mahali hapa. Lakini ilibidi nishuhudie kwa sababu imelazimu nishuhudie. Nimesafiri tarehe 6 kwenda Nairobi. Ililazimu pia niende Nairobi. Kuna kijana wangu alikuwa akifanya kazi huko biashara, lakini pia Alikuwa anasomea masomo ya mission hapa Tanzania, akaamua kwenda kutafuta pesa Nairobi. Alienda kufanya kazi na wadogo zangu, baadaye akaamua kufungua biashara yake, akajiunga na kanisa la Pentekoste, akawa mhudumu ndani ya kanisa. Baadaye mtumishi akamwona anafaa, akawa mchungaji kiongozi. Alipokuwa mchungaji kiongozi, akawa anaambiwa huwezi kuwa mchungaji bila kuwa na mke. Yule mchungaji akaja kusema anaenda kusoma Marekani, akachagua yeye kuwa atakuwa msimamizi wa kanisa. Akaambiwa huwezi kuwa mchungaji bila kuoa. Sasa akaniambia wakati mmoja nimepata mchumba, akanieleza, nikamwambia lakini sipendi uoe Kenya. Akaniambia inalazimu nioe kwa sababu ndivyo Mungu alivyonionyesha. Nikaitwa nikakataa kwenda mwezi wa 4. Nikaitwa mara kama mara 4 nikakataa. Wakatuma nauli mwezi wa 5 nikapata kibali ya kwenda. Lakini nilipokuwa nikienda kuna vita. Nilienda kutafuta passport, nikazungushwa sana. Leta cheti cha kuzaliwa baba yako na mama yako. Sasa mama yangu, baba yangu amefariki, mama hana hata mwenyewe sina.
Kwa hiyo si atazaliwa kaburini?
Sasa nikaambiwa ufahamishwe na wakili. Kuangalia pesa niko nayo inakula pesa nyingi sana. Nikaambiwa unaweza kwenda Nairobi hata kama una kitambulisho cha taifa, maana Mama Samia ameruhusu. Lakini sikuwa na amani. Baadaye nikaenda kwa mtendaji nikakata karatasi. Nilipozungushwa zungushwa nikaamua kwenda hivyo hivyo. Nilipita mpakani Namanga, ile karatasi ikagongwa muhuri, nilikuwa na Biblia pia nimeomba. Kila nikipita naambiwa wewe nenda. Tulipofika njiani tukakutana na maaskari 12 baada ya maili 9 watu walienda Nairobi. Tulipofika mahali pale tukawaambia leta passport. Mimi nikashuka nikaonyesha kitambulisho na ile karatasi, wakaniambia shuka. Nilipofika nikamuuliza swali moja, mbona rais wenu aliruhusu tuingie nchini Kenya bila visa na rais wetu amesema nendeni na passport na nani na kitambulisho? Akaniambia kwa nini una ujasiri huo? Nikamwambia mimi nimemwamini Mungu aliye hai na niko na ujasiri mkubwa, maana yake rais wetu amesema. Alipoona niko na Biblia akasema mwache mtumishi aende. Nikaingia kwenye gari nikasafiri.
Ay. Rais wetu hoye! Halo, rais wetu hoye! Rais wa Kenya hoye!
Nilipofika Kitengela, manake unajua mtumishi, tukakuta maji, yani yamepanda kidogo kama madhabahu, lakini sio nyingi. Gari ilipokuwa inaelekea kwenda, tunashangaa maji imefika karibu na miguu yetu. Tukamwambia dereva kimbiza gari, manake maji nazidi. Tulipotoka maji yote ikazama kwenye korongo, ikawa tumeokoka, hatujachukuliwa na maji. Tulienda, tulipoendelea tunaelekea njiani, nikaugua kabisa, nikatapika sana. Nikatapika na ile tairi nikapata pacha mbele, nikapata watu walionipa dawa, nikapata nafuu. Ili nifupishe, maana shughuli itakuwa ndefu. Tukaenda, tulipofika kule OTC stendi, nikaugua kabisa. Ikabidi nimpigie kijana simu aje anichukue, lakini alitokea watu wa Samaria. Nilishangaa sana, Kenya hawamjali mtu. Wakanibeba hospitalini, nikatibiwa, nikapata nafuu, nikaelekea kule kwa kijana. Nilienda kwanza kwa ndugu zangu, wakaniambia, maana tuna ndugu wengi kule wana biashara. Wakaniambia njoo ulale huko. Nikamwambia naenda kwa kijana nione duka yake na niingie kanisani. Basi nilipofika kwake kweli ana duka kubwa, ana duka kubwa sana. Nikaenda kanisani, nimepokelewa sana. Nilipopokelewa sana, tukarudi tena ili tukaambia piga simu kwa wake zako nikawafahamu. Jumatatu tulipopanga hatukufanikiwa. Jumanne tulipopanga hatukufanikiwa. Jumatano tukafanikiwa. Tulipofika kule, ambaye kilichonifanya nisimame nishuhudie, tulichukua watu Baluya, maana yule dada ni Baluya, wanaojua mambo mahali ya huko Baluya.
Waluya,
Sasa tuliambiwa ng'ombe ni 12, mahari ni shilingi 50, na kama msichana amesoma atakuwa labda hela nyingi kidogo.
Wabukusu.
Tulipoenda jioni tulipokelewa vizuri, tulikaa kwenye sherehe tafrija. Ilipofika sehemu tukaomba Rudi tuje twende tukalipe mahari. Wakasema hapana, lazima tuongeze kitu ya kuleta. Nikamwambia yule mdogo wangu anayeongea tusikubali kwa sababu si ni wageni. Wao wakatoka nje, tukarudi na sisi tukaongea. Wakasema wanataka ng'ombe 100 na 100,000.
Ng'ombe
Sasa ngoja nimalize.
inauzwa jumla. Ng'ombe
100 na 100,100 kwa sababu msichana wao amesoma sana, ana PhD.
na nini tena? 100,000 ya Kenya.
Nikamwambia mimi sipo na hapa hapa sidanganyi, siwezi kuchukua tani 30 niweke tani 40, unaua, sipo kabisa. Nikakataa. Walinishangaa, hawakutegemea, lakini mtu mwenye imani unakuwa na msimamo. Nilipokataa moja kwa moja tukatoka tukaachana, lakini kanisa wanaendelea na harusi kwa sababu tayari harusi ni mwezi wa 8, wameshapanga wanamwezesha huyo kijana, na aliyekuwa amesimama baada ya kuvalishwa kipete ni mchungaji, na ni mchungaji alikuwa anafuatilia. Mchungaji akaniambia hao wanatapeli, lakini watakubali. Basi nilirudi Tanzania jana, nikapigiwa simu na yule mdogo wangu akaniambia wale watu wamesema ukiwa na 100,100 lete. Nikamwambia nimesikia, wacha nimuombe Mungu nitakuja. Kwa hiyo wamekubali ile wanachotaka. Kwa hiyo nilimshukuru sana na nilimuona Mungu kwamba ukiwa na msimamo Mungu atakutetea.
Haleluya.